Kuoa. Watu hawaolewi au hawaoi, na wanakutana na vitu vigumu kwenye ndoa. Neno limesema nini? Kwa sababu huko ndiko tulikopita. Bwana Yesu asifiwe. Neno lina majibu gani? Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 18 na Ebrania 13 mstari wa 4 na Mathayo ile sura ya 19 mstari wa 4 na ule mstari wa 6. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwanzo ile sura ya 2 na ule mstari wa 18, Biblia imezungumza neno hili, anasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vyema. Hebu sema si vyema. Rudia tena kaneno hako. Kwa lugha nyingine sio ustaarabu. Hii mambo ya kuoa hii sio ustaarabu. Amen. Mbona mtazama kama mnioni? Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe pekee, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Okay, tunaona hapa Mungu anaruhusu ndoa, watu wakae pamoja, mke na nini? Mke na mume. Angalia Waebrania ile sura ya 13 mstari wa 4. Twende pamoja, kuna mahali na kupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ebrania ile sura ya 13 na mstari ule wa 4 anasema hivi: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Aka kaneno kana ukali kidogo. Ndoa ifanyeje? Ndoa ifanyeje? Ndoa ifanyeje? Ndoa na iheshimiwe. Nimeangalia ile andiko wakati Mungu alipokuwa na nimelitazama, nimekuwa nikilisoma, lakini leo nimelitazama kwa jicho la tofauti sana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Kwa lugha nyingine nataka kusema hivi kwamba mtu yoyote asijaribu kudharau ndoa yako. Au unanisikia kitu nazungumza? Mtu yeyote asijaribu kudharau ndoa yako. Yeyote yule anayedharau ndoa, hili neno linamuhusu. Mathayo 19 mstari wa 4 na wa 6. Biblia inasema alichounganisha Mungu mwanadamu haruhusiwi kufanyaje? Kutenganisha. Na kuna mahali Biblia inasema mkishaungana kama mke na mume, haruhusiwi mtu kuingia pale, labda kifo tu ndio kiwatenganishe. Nilipopata mstari huu nikachemuka huko ndani. Hakuna mtu, Biblia kwanza imeruhusu ndoa iwepo. Nani anayetakiwa kusimama akuzuie kuolewa? Lakini pili, amesema ndoa inahitajika iheshimiwe. Hata Waswahili wa mjini wanaeleza cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tatu, anasema ni kifo tu kitakachofanyaje? Sasa unisikilize, mtu yeyote anayeingia kuvuruga ndoa yake, manake anajiweka kwenye nafasi ya kifo. Sijui kama umesikia neno naloliongea. Amesema hivi, sio mimi, ni neno. Asitenganishe mtu isipokuwa nini? Mbona unaongea kama una sauti? Nena hapo kaneno hapo. Sema isipokuwa nini? Wangapi wameolewa na kuoa? Kuna wengine hawajui kama waliolewa, oa. Maana sasa unaona mtu ananyosha. Maana ndugu, nisikilize, hata kama ndoa yako ieleweki kwenye ibada hizi, itaeleweka katika jina la Yesu. Nifuatishe, ndio dawa inaanza kutengenezwa. Biblia inasema haruhusiwi mtu kuingilia isipokuwa nini? Kwa Hiyo yeyote amevaa sketi, amevaa suruali, anaingilia kwenye ndoa, manake amejiweka kwenye nafasi ya mauti. Ndivyo Biblia imesema. Sasa watu hawajui hiki kitu. Ni mauti tu ndio inatakiwa itenganishe watu wanandoa. Sasa anatokea mtu huku na viela vyake na nini nini yake, anaenda anaingilia ndoa ya mtu, wewe unajitafutia mauti. Ndivyo Biblia imesema, ni mauti tu, ni mauti tu. Na hii nimekuwa nikisema kwa watu kwamba kama watu wana nyumba yao, wewe ukajaribu kuingia pale, usijifariji tu kwa sababu unaona unaendelea naye huyo mwanaume, unaendelea na huyo mwanamke, usijifariji. Mauti iko juu sana juu yako, na wengi wanamaliza safari vibaya sana, kwa sababu umejiingiza kwenye kifo ambacho kilikwisha kutamkwa. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi sijakwambia uende uombe kwamba Mungu sasa huyu amejiingiza hapa kwenye 18 za ndoa. Sijakwambia hiyo. Mimi nimekuonyesha nini? Neno. Na nimewatahadharisha watu sana kwenye hili eneo. Nimewatahadharisha sana. Usijaribu. Unajua, labda kama ulipata tu mke, unajua, geukia jirani yako mwambie, unajua wewe unajua ulivyopatikana. Tunapishana. Kuna mwingine amepatikana kwenye hoteli, kwenye kachipsi, alipewa kachipsi kidogo. Kuna mwingine walikutana shule, tena alikutana barabarani. Kila mtu geukia mwambie, kila mtu anajua alivyopatikana. Haleluya. Gharama ya Mungu kumtafutia mke mtu na mme, alafu eti unaingia pale unaingiza mguu sio kwa mke wangu. Haleluya. Yani hiyo, yani hakuna rangi utaacha kuiona duniani. Haleluya. Unajua kumtetea mtu inategemea umegharimika kiasi gani. Umeelewa? Ndio maana nimekuwa nikisemesha vijana wa kike na wa kiume ambao hawajaolewa, kuacha mambo ya kukutana barabarani huko mmemalizana. Fika mahali ndani unalingalinga kidogo, mtu anakuja unalingalinga kidogo, unalingalinga kidogo. Yes, aone gharama. Sio anakutana pale na zaidi. Yaani ni kama vile umesubiri tu akuteremke, yani uteremke tu. No, no, no. Kadiri unavyopatikana kwa haraka ndivyo utakavyopotea kwa haraka. Sijui kama unasikia kitu nasema. Kitu chochote ambacho kimepatikana kwa haraka na pasipo gharama, kupotea kwake kinapotea hivyo hivyo. Angalia watu ambao ameinuka tu ta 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 ta, ameanza magorofa, ameanza nini nini, hizo mali za hivyo zitapotea hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imeweka wazi, mali iliyopatikana kwa haraka itapotea. This is the Bible, sio mimi, ni Biblia. Umenielewa? Lakini anasema bali yeye achumaye kidogo kidogo akaongezewa. Sasa umekutana ta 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 nini nini, na wazazi washasikia umeolewa tayari haya. Ndivyo hivyo na ndoa itakavyopotea hivyo hivyo. Lakini ndoa ambayo mtu amejinidhamu, binti umejinidhamu, kijana umejitunza, umevaa kuelekea wa Kristo, hiyo ndoa kwanza, hata mama anapojikorofisha humo ndani unamtazama, unasema shetani, wewe cheza tu dede, halafu utatoka tu. Kwa nini? Unajua you pay the price. Kuna gharama ilitumika. Kuna gharama ilitumika. Unajua sio kitu kidogo. Dunia hii ilivyojaa watu wengi hivi, eti ukapata mtu mmoja. Unaelewa kitu nimeongea? Watu hawa tuko zaidi ya milioni 60, akapatikana mume huyu mmoja. Unafikiri ni gharama ndogo hiyo? Alafu mtu aje aingie tu hapo, aingie tu hapo, eti anaingia ingia. Utashika adabu yako. Sijui kama Kiswahili hicho ni cha nani, kama nimesema cha vijana basi mnihurumie tu. Lakini nataka kuonyesha seriousness ya ndoa. Umenisikia vizuri? Vijana wangu wote ambao ninaongoza katika neno wako nyuma yangu wengi kidogo. Moja ya kitu nimewaambia, ndoa Unaitunza. Hakuna mtu anaingia hapo, unaingia. Ule Biblia inasema lazima uheshimu. Unajua heshima haianzii nje, inaanzia ndani. Ndio maana hata watoto akifika kwenye chumba cha wazee lazima afanye nini? Anagonga. Mtoto ambaye nimemzaa wa familia yangu anagonga kwenye, wewe upite barabarani tu huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama mchezo wanaume wanako, jipangeni kwenye hii shule na iachilia hapa, alafu mwende mchezecheze michezo huko. Mungu wetu ni mzuri. Kuna vitu nimevisikia usiku vikanipa hasira huko ndani. Shetani atanyang'anywa ndoa za watu hapa. Nasema atanyang'anywa ndoa za watu. Hata kama alipelekwa Marekani, ataletwa shati kaptura. Unaelewa shati kaptura? Yaani shati kaptura ni atalazimishwa kurudi nyumbani kwake. Atalazimishwa kurudi kwenye mji wake.